Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bora Just Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa ya kuvunjika kwa penzi la bidada Wema Abraham Sepetu na mzee mzima Whozu kuendelea kusambaa kwa mitandao ya kijamii na wengi kuzungumza mambo mengi sana. Hii ni baada ya siku ya jana bana, mzee mzima Whozu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kufuta picha zote pamoja na video ambazo alishawahi kuposti na bidada Wema Abraham Sepetu. Sasa maneno yamekuwa mengi sana mpaka watu kufikia hatua kuanza kuvujisha kwa taarifa kusema kwamba Whozu na Wema Abraham Sepetu bana, kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona sio kawaida? Kwa sababu mtu ukiwa na mpenzi wako ni ngumu sana kwenye mitandao ya kijamii yeye kufuta au kukunfollow. Kwa hiyo ikionekana tu kwamba mtu amefuta picha zako au amefuta chochote kile ambacho mlisha kukifanya na akakipost kupitia ukurasa wake, aidha uwe Instagram uwe TikTok na sehemu yoyote, basi jibu linakuja kwamba huyo mwanaume au mwanamke huenda kuna namna, kwa maana kwamba huenda kwa labda amepata mwanamke mwingine au labda amepata mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho amekionyesha mzee mzima Whozu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram wa kufuta picha zote pamoja na posti ambazo ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na hizo video clip ambazo alikuwa karibu na bidada Wema Abraham Sepetu, basi itoshe tu kusema ya kwamba hiki ambacho kinaenea kwa mtandao wa kijamii kwamba kina ukweli, kwa sababu ni kitu kigumu sana kwa mtu kufuta picha au chochote kile ambacho ashakuposti kupitia ukurasa wake wowote ule, especially huko Instagram, kwa sababu Instagram bwana hivi sasa hapa nchini Tanzania imekuwa kama vile kijiji hivi, kwa maana kwamba kunakuwa kuna mambo ambayo pia yakiendelea huko Instagram na watu wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya wasanii, kwa maana kwamba maisha yote ya wasanii yapo Instagram. Kwa hiyo kama ukiona mtu amefuta picha au video clip au chochote kile ambacho ashakuposti huko Instagram mkiwa pamoja, basi itoshe kusema kwamba penzi limevunjika. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonekana, basi watu wengi wameamini kwamba penzi la mzee mzima Whozu pamoja na bidada Wema Abraham Sepetu bwana limevunjika, japokuwa wote kila mtu amemfollow mwenzie, bado mpaka hivi sasa hakuna mtu ambaye ameonekana kwamba amemunfollow mwenzie. Lakini kwa hiki kitu ambacho kimeonekana cha mzee mzima Whozu bwana kufuta picha zote ambazo ashawahi kuposti na bidada Wema Abraham Sepetu, watu wakaanza kuzungumza kusema kwamba penzi la Wema Abraham Sepetu na Whozu limevunjika bwana. Na ikumbuka kwamba kipindi fulani hivi Whozu na Wema Abraham Sepetu walishawahi kuja kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba wamegombana, na sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Wema na Whozu kugombana, watu wengi walizungumza kusema kwamba ni swala la Wema Abraham Sepetu kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza akakaa kwenye swala la mahusiano alafu ukakubaliana naye katika zima la yeye kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa mzee mzima Wema, amini kwa mzee mzima Whozu na bidada Wema Abraham Sepetu. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya hizo taarifa za kipindi hicho ambazo zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye hiyo mitandao ya kijamii, watu walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba huenda kwa labda Whozu amemchoka Wema, ukiachana na swala la Wema kutokuzaa, huenda kwa labda Whozu amemkumbuka bibi mama yake wa zamani, hapa tunamzungumzia Tunda. Watu walizungumza mengi mpaka kufikia hatua bidada Tunda kipindi hicho alizungumza naye pia kupitia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Whozu hawezi kukaa na mwanamke yote zaidi ya kwake yeye, na kusema kwamba yeye ndo alimfanya Whozu apate jina. Kwa hiyo ni ngumu sana Whozu kutoka kimahusiano na mwanamke mwingine alafu akakaa muda mrefu. Lakini baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda kalaba bidada Tunda bwana ametumia nguvu za kishirikina kumfanya Whozu aondoke kwa Wema Abraham Sepetu. Kila mtu alizungumza lake juu ya kile ambacho kiliripotiwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Wema na mzee mzima Whozu waliachana mpaka kufikia hatua Wema Abraham Sepetu bwana kufuta posti zote ambazo alishawahi kuposti akiwa na mzee mzima Whozu. Kwa hiyo ukiunganisha kipindi hicho na ukiunganisha sasa hivi, inawezekana ikawa kwamba kuna ukweli ambao unaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu mtu mkishagombana bwana alafu mkaja mrudiane, inakuwa sio kama mwanzo. Kwa hiyo huenda labda kile ambacho mtu kilimfanya mara ya kwanza mpaka mmegombana kikawa bado kinaishi moyoni mwake, aidha kwa Wema au kwa mzee mzima Whozu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea itoshe tu kusema kwamba kuna ukweli wote ambao unaendelea hapa, kwa maana kwamba Whozu na Wema penzi lao limevunjika juu hiki ambacho kinaendelea sasa. Baada ya hizi vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii, bidada dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tunazungumzia Mange Kimambi bwana, ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea kupitia ukurasa wake wa Twitter. Bidada Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba nilikuambia shoga yangu, kwa maana kwamba Watoto wadogo sio wanaume wa kuendelea kuishi nao. Nilikwambia kwamba utafute mwanaume wa maana ambaye unaweza kuishi naye kwa muda mrefu. Tafuta hata mzungu, kwa sababu wazungu wengi sana ni ngumu kucheat, lakini umekuwa ukijing'ang'aniza kwa hivyo vitoto vidogo ambavyo kila siku vimekuwa vikikudhalilisha kwenye mitandao ya kijamii na utaendelea kuteseka siku zote. Kwa hiyo Whozu sio mwanaume wa kuwa naye. Whozu sio mwanaume kusema kwamba ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu Whozu ni mtoto mdogo bado ana akili za kitoto, na ndio maana kila siku amekuwa akikudhalilisha kwa mitandao ya kijamii. Hebu ona sasa mwanaume mpaka anafikia stage ya kuanza kufuta kila ambacho mmeposti, kila ambacho mlikuwa pamoja. Ni kitu ambacho kiukweli sio kitu kizuri, ni kitu cha udhalilishaji. Lakini kwa vile umezoea kudhalilishwa, basi hichi kitu utaendelea kukifurahia. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, akizungumzia juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana mzee mzima Whozu bwana kufuta posti zote ambazo alisha kupost huko Instagram akiwa na bidada Wema Abraham Sepetu, kumaanisha kwamba penzi lake na Wema limevunjika. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Wema Abraham Sepetu hajazungumza chochote mpaka hivi leo, hajazungumza chochote mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande wa Whozu naye pia hakuzungumza chochote, lakini ukimya wake dhahiri shahiri unadhihirisha kile ambacho amekifanya kwa Instagram na wengi kuendelea kuamini kwamba yeye bana na Wema wameachana. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta vuta nikuvute kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana kwa mzee mzima Whozu bana, wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii na mpenzi mfuatiliaji wa maisha ya Whozu pamoja na Wema Abraham Sepetu, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekionyesha mzee mzima Whozu? Unasema kwamba hapa kuna mapenzi yanaendelea, au unaungana na wale ambao wanakubaliana na hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Whozu na bidada Wema Abraham Sepetu penzi lao limevunjika? Drop ya comment hapo chini, na amini kwamba ukidrop ya comment tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo utofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.